Karibu sana tuzungumze michezo. Hii ni Mtanange TV, langu jina ni Salome Naftar. Tunaizungumza michezo kwa kubwa zaidi, lakini kubwa zaidi, mnyama Simba yupo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya muda mrefu kidogo kupita. Simba yuko pale kileleni akimzidi Young Africans alama moja. Je, atakuwepo kileleni kama V1? Tunasemaga hivyo, ni swala la kusubiri mchezo wa leo Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ndio utaenda kuamua hilo. Lakini baridi ni kali wanakuambia wenyewe, licha ya kwamba wamekaa pale hawajui, hawana matumaini ya kukaa kwa muda mrefu kama alivyozungumza Ahmed Ally na kauli ambayo aliitoa tutaichakata hapa. Mchezo hapo jana dhidi ya Coastal Union wakiwa wanaongoza mabao 2-1, mchezo ukatamatika hivyo, lakini Coastal Union ndo wa kwanza kuweza kupata goli la kwanza. Ile comeback ya Simba, pressure ambayo alipeleka Coastal Union. Tupo na DOSSA hapa kuyazungumza mengi na kuweza kuyachakata mengi ya kimichezo. Nini kimetokea hapo jana? Clatous Chota Chama mara ya tano mfululizo anachukua man of the match kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ubora wake assist mbili hapo jana akiweza kuzitoa. Tuendelea kuzichakata hapa kwa kubwa zaidi tukiwa na DOSSA Dos Santos. DOSSA, kwema? Nini hicho unafanya DOSSA?
Najichungulia, unajua Nimeshevu.
Unataka kuniaibisha sasa.
Sio handsome sana.
Watu wa Tanga.
Hivi ushawahi kufika Tanga?
Nishawahi, nimekaa Tanga kabisa, sio kufika.
Kweli? Sasa mbona jana umeshindwa kuja?
Mipango baba. Mipango baba.
Mwana FA huyo. Salome, Salome.
Mipango iligoma.
Haiwezekani nikuache wewe, unainipendeza niende kwa mwingine.
Uende kwa mwingine.
Haiwezekani nikuache wewe unainipendeza niende kwa mwingine.
Aha. Uende kwa mwingine.
Kidogo chetu mimi nawe kikubwa cha Kasimu Mganga wewe kutoka Tanga hiyo wewe. Elfu ngapi hiyo? Hiyo 2000.
Miaka hiyo.
Hatari sana hiyo Manza Bay.
Gen Z hawawezi kuelewa.
Watoto 2004, 2005 utajua mziki huo. Ndio maana Salome mimi sikuachi. Na leo nimelala nikaamka nikasema ngoja nikupe kitu cha haiwezekani baada ya kufika nyumbani. Mambo mazuri jini.
Haiwezekani.
Ehe, unaikumbuka wimbo?
Imewezekana, lakini mnyama kukaa kileleni baada ya muda mrefu kidogo. Amekaa pale kileleni, baridi wanakuambia wao ni kali. Japokuwa wana mashaka na kukaa kileleni pale kama view once hivi dakika nini wanakaa kama status pia wanakuambia pale. Kwanza DOSSA, tuanzie kwenye hili hapa kulizungumza. Mnyama yupo kileleni pale baada ya muda mrefu kidogo kupita, baada ya ushindi hapo jana dhidi ya chama lako la nyumbani Coastal Union.
Kwanza hongera kwao. Lakini vile vile pia hongera kwa Coastal Union kwa kuonyesha mpira mzuri. Salome, Salome, Salome. Simba ameonyesha indicator of poverty ni nini?
Ameonyesha
Indicator of champion
viashiria vya ubingwa.
vya ubingwa. Ili uwe bingwa ni lazima ucheze, ushinde kwenye mechi ngumu kama hizi. Kila mtu anafahamu. Yanga anajua, Simba wanajua, Singida Black Stars wanajua ugumu wa kupata matokeo katika uwanja wa Mkwakwani Stadium Tanga. Yanga walishia kucheza pale takriban miaka 5 bila kushinda pale. Nasreddine Nabi ndio kenda kuondoa kile kikwazo cha Yanga kutokushinda kwenye uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo Simba jana ameshinda. Hakushinda kwa bahati mbaya. Quality, ari aliyokuwa nayo, hamasa aliyokuwa nayo, lakini pia mahitaji ya Simba ndio amesababisha kushinda ule mchezo. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho, Salome, kuamini Simba atashindwa kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
DOSSA atakuwa mtu wa mwisho
Kuamini Simba atashindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Narudia tena, DOSSA atakuwa mtu wa mwisho.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Simba anatashindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu 25-26.
Msimu huu unavyozungumzia hivyo.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini.
Tunalichakata hilo vizuri, lakini ngoja nikurudishe kidogo kwenye mchezo wa jana. Coastal Union wanaanza kutangulia mapema kabisa, almost dakika ya 8 vile, kufunga goli pale.
Kwa mentality za watu wengi wakawa wanaona kwamba hii game ni kama tayari ishakuwa ngumu kwa upande wa Simba, lakini zile zile dakika 45 za kwanza chuma 2-1 hadi tunaenda mapumziko.
Kosi amepata goli la mapema kwa Maabadi. Shuti kali kabisa ambalo limemshinda Jibri Kasali. Shuti la maana, eh? Kosi kapata lile goli baada ya kuwa Simba hajajiandaa kwamba atakwenda kufungwa lile goli. Yaani Simba alihitaji dakika 15 kumpushi Coast kuhakikisha anapata goli la mapema ili kumaliza hesabu. Lakini wakati anapanga mipango yake, riski ya binadamu ikamwangukia Coast.
Yes.
Na ndio maana ukaona goli la Coast wanafunga zimepigwa counter attack, unajua. Beki anafanya uzembe, mpira unakuwa na delay pale, anakutokea anapotoka kuja julikana Mabadi anapiga bunduki mtu kamba. Uwanja mzima ukakaa kimya kwa kuamini mechi imeisha. Na ni kwa nini wameamini? Ndio pale nilipokuambia sababu ya uwanja wa Benjamin Mkapa, nani uwanja wa Mkwakwani ni mgumu. Kwa hiyo hata mimi niliamini kama Simba kicheza na pressure ambayo wameipata ndani ya dakika zile, Simba anapoteza ule mchezo. Lakini akili kubwa za wachezaji wa Simba, mwalimu wa Simba wameongeza utulivu wakiamini kwamba sisi tumekuja hapo kwa sababu ya kupata alama tatu, tumetanguliwa kufungwa na Kosi, isiwe sababu sisi tukagawanyika tukapelekea kupoteza matumaini ya kuchukua bingwa. Simba karitani kwenye utulivu wake. Simba akazitumia dakika 20 kwenda kuimaliza ile mechi. Na Salome nikwambie, Kosi na Simba mchezo wa jana ndio wamekwenda kuniaminisha hakuna mchezo mgumu duniani kama mchezo wa mpira wa miguu.
Coast na Simba.
Yes.
Kwa nini?
Michezo si mingi, kuna boxing, kuna karate, kuna netball. Lakini jana Coast na Simba wamekwenda kuniaminisha mawazo ambayo kwa nayawaza muda wote. Ni mchezo gani mgumu duniani? Nikapata majibu ni mpira wa miguu.
Kwa namna gani sasa?
Kaangalia ule moto ambao kwa unapelekewa Coast. Kaangalia ile pressure ambayo walikuwa wanapelekewa Coast. Hata ingelikuwa ni bondia wa viwango vya juu angetupa taulo.
Ule moto aliopelekewa Coast.
Lakini kwa sababu mpira una kanuni, una sheria, na sheria na kanuni zake lazima zimalizike dakika 90, ndicho kilichokwenda kumlazimisha Coast kufanyaje kumaliza ile mechi. Lakini kama ingelikuwa ni amri yake Coast, dakika zile zile 45 mechi angeimaliza.
Angesema basi inatosha.
Ule moto ni hatari. Kiwango alichokionyesha kipindi cha kwanza Simba inawezekana ndio kwa kiwango bora tangu ligi imeanza kuwapitia wao. Kwa hiyo Simba walihitaji kutumia ubora waliokuwa nao wachezaji wao kwenda kuiamua ile mechi. Na sikushangaa namna mpango kazi walivyofanya kuanzia kuprocess goli la kwanza mpaka wamekwenda kupata goli la pili. Halikuwa kwa bahati mbaya, ni mipango ambayo wametoka nayo kwenye uwanja wa mazoezi, wamekuja nao kwa mwalimu, mwisho akaamua kupeleka wapi? Uwanjani. Na ndio maana nikasema mimi binafsi nitakuwa mtu wa mwisho kuona the way Simba anavyocheza alafu kuwaondoa kwenye mbio za ubingwa.
Kuondoa kwenye mbio za ubingwa.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Simba wamejipata. Simba wana timu. Na ili Salome nakupatia na uwapelekee. Salamu anazozitoa Simba sio kwa ajili ya Coast, sio kwa ajili ya Singida. Salamu anazozitoa Simba kuna eneo maalum analitafuta ili akae moja kwa moja.
Kuna mtu anatafuta
na atakaa kwenye mfumo.
Atakaa kwenye mfumo. Hebu tuzungumzie magoli ya hapo jana aliyofungwa Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura. Haya ni maingizo ya dirisha dogo, namna ambavyo anaendelea kuwalipa kwa upande wa Simba, na kwa pamoja wote wamechangia hadi hivi sasa toka ingia dirisha dogo magoli 5. Hii ina maana gani na aina ya magoli ambayo jana wameyafunga, viwango vya Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura?
Salome, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba pamoja na wachezaji waliamua kutembea wimbo mmoja. Waliamua kuchukua maoni ya watu ambao walikwenda kuwakosoa kwamba wachezaji hawa sio wazuri. Simba sio kwa tunaisema Simba kina Pa Omar Jobe, Simba kina Mutale, Simba kina Budo, kina nani yule Mkwala, tulikuwa tunawasema huwezi ukatetea ubingwa, huwezi ukashindana na Yanga ikiwa wachezaji wako ndio hawa. Simba walichukua maoni yetu. Simba walichukua kelele zetu Ziaka zetu Simba amekwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kwenye eneo hili mimi Simba nawapongeza. Na kwa nini nawapongeza? Walikaa pamoja wakaamua, yes, zile kasoro wanazotoa kina Dossa tuzifanyie kazi. Simba ameingia dirisha dogo. Simba amemchukua Clatous Chota Chama. Simba wamemchukua Selemani Mwalimu, Oura, Libasse, Kibabage. Nani amefeli? Ino Loemba. Nani amefeli kwenye wale? Vipo vilabu hapa hapa vimesajili wachezaji wengi, lakini mpaka sasa wanaotumika ni wawili ama mmoja. Kwa hiyo ni kwa sababu gani Simba ameshinda? Kwa sababu walichukua mawazo ya watu tulikuwa tunakosoa, tulikuwa tunabeza, mwisho wa siku wakawafanyia kazi, wakaleta wachezaji, na wachezaji walioletwa si bora wachezaji, wameletwa wachezaji wenye quality ya kucheza timu yoyote kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo hiko anachokifanya Simba kimeanzia kwenye usajili. Hiko anachokifanya leo Simba kimeanzia kwenye kukosoa. Simba hii inahitaji asilimia 30.
Inahitaji
asilimia 30 kuwa ni kwenye klabu bora barani Afrika.
Oh, 70 sasa hivi tayari
wana asilimia 70. Simba ikiingia kwenye dirisha dogo bila kufanya mazingaombwe yanayofanyika kwenye vilabu vyetu, kuacha wachezaji kwa mkupuo, Simba ikaenda kuboresha eneo la fullback namba 3. Simba ikaenda kuboresha eneo la kiungo mshambuliaji mwingine namba 6 mwingine. Lakini Simba vile vile ikaenda sokoni kutafuta mshambuliaji namba 9. Mshambuliaji mwenye roho mbaya, mwenye uchu wa mabao, yoyote atakaa mbele atafungwa na Simba.
Atafungwa na Simba. Tunaweza kusema kwamba jana Simba walikuwa na nafasi ya kushinda magoli zaidi ya yale mawili ambayo waliyafunga. Tunaona Selemani Mwalimu anapata nafasi kama mbili za wazi, yeye na golikipa, mambo yanakuwa tofauti. Huenda wanahitajika kuwa clinical zaidi kwa sababu kuna mechi ngumu unaweza kupata nafasi, unazipata unashindwa kutumia, kutoa kwenye reli kabisa ya mbio hizi za ubingwa.
Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Naendelea kumwambia Selemani Mwalimu anapofika kwenye eneo la 18 ana maamuzi zaidi ya mawili. Yaani anatamani kuchenga, anatamani kufunga, alafu anatamani atafute mtu ampe pasi. Wewe ni namba 9. Ukishafika eneo la namba 9 mipira ikukufikia, wewe jukumu lako ni kufunga tu. Yaani bora utoe nje kuliko kutafuta namna nyingine ya kupiga kanzu au ya kutoa pasi. Kwa Selemani Mwalimu anapaswa kujiangalia. Simba inakwenda kwenye eneo la usajili. Ili Simba waendelee kumwamini. Mechi kama hizi Simba wanamhitaji Selemani Mwalimu kuliko mchezaji mwingine yoyote. Jana amekwenda kukosa magoli ya wazi kama mawili. Bahati yake Simba imeshinda. Kwa bahati mbaya Simba ingetoa suluhu ama la mzigo angepewa nani? Tumesha kuwashuhudia wachezaji wengi hapa wanaondoka kwa kushindwa kuinufaisha timu kwenye mechi muhimu. Tumesha kuona wachezaji wanaondolewa kwenye timu baada ya kujifungisha. Sema ni mwalimu mwambie ajitafakari. This is Simba. This is Simba. Malengo yake ni makubwa. Malengo ya Simba ni kucheza nusu fainali ya CAF Champions League. Hawawezi wakacheza nusu fainali ya CAF Champions League ikiwa mchezaji anapata nafasi tatu anakosa zote tatu. Kwa ni lazima ajitathmini, afikirie kwamba tunakwenda kwenye dirisha la usajili, lolote linaweza likatokea kupitia yeye mwenyewe.
Umezungumza hapo kuhusiana na kuna wachezaji washapotea kwa sababu ya kujifunga. Jana tukio la Kibabage. Kidogo alikuwa anataka kumchomesha Kasali pale. Sijui uliona lile tukio.
Na ndio maana naendelea kuambia wachezaji, unaweza ukacheza vilabu vyovyote bila kutukanwa. Unaweza ukacheza vilabu vyovyote bila kukosolewa, bila kudharauliwa, lakini sio Simba na Yanga. Kibabage jana Mungu alikuwa upande wake. Lakini vinginevyo zingekuja kauli kwamba Kibabage katumwa na upande wa pili. Vinginevyo zingekuja kauli kwamba Kibabage amegeuka duka. Juzi tumeona Bakari Nondo Mwamnyeto. Mpaka leo haijulikani huko. Papate mpapate huko. Sio maneno vizuri. Kwa hiyo Kibabage ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana kucheza Simba na Yanga. Ni mchezaji ambaye kashacheza mashindano makubwa ya Confederation na CAF Champions League. Sehemu kama zile Yesu hakufanya mambo kama yale. Mambo kama yale tulikuwa afanywa na kina Mligo.
Ili wapotee tena na wenyewe.
Sio wapotee kwa sababu si wanakuwa. Si bado hawajapita kwenye vilabu vyenye pressure. Lakini sio Kibabage. Kibabage kacheza Yanga. Na wakati anacheza Yanga alikuwa anaaminiwa anacheza fullback, Shadrack Kiboka anakaa nje.
Kwa ni namna gani alikuwa na ubora, lakini jana ametaka kufanya tukio la kitoto. Tunaweza tukasema ni bahati mbaya, lakini ni tukio la nini? La kitoto. Timu inatafuta ubingwa. Timu inaongoza kwa mtaji wa magoli mawili. Wewe unataka kutoa boko ambalo lingeenda kuathiri matokeo, lingeenda kuathiri msimamo. Nani angemuelewa?
Hakuna ambaye angemuelewa.
Mwambie this is Simba.
Kwenye hilo tukio ni tumpe maua yake Tanja Kasali kwa sababu hakusubiri mchezaji wa Coastal Union afanye maamuzi, aliamua kujiriski na kutoka kwenda ku clear ule mpira.
Na sio kusubiri tu, pia kususa.
Sio kusubiri tu.
Pia na kususa.
Tanja Kasali.
Wapo baadhi ya magolikipa wanasusa. Nishawahi kushuhudia ligi fulani huko. Mbona umecheka sana?
Akususa.
Mbona umecheka sana? Neno kususa limekufurahisha?
Nimefurahi.
Jibri Kasali, naendelea kusema jana kapoteza clean sheet. Mimi naamini kwenye nafsi yake imemuuma sana. Wapo magolikipa wengi kwenye mpira wetu wa Tanzania, lakini this season Jibri Kasali ndo mshindani namba 1 wa Djigui Diarra. Goli alofungwa jana binafsi naamini limemuuma kwa sababu si tu kwamba anahitaji ubingwa, lakini bado alikuwa anahitaji kuwa ni golikipa bora kwenye ligi kuu ya NBC. Na yes we can. Kama akiendelea kumaintain kuondoka na clean sheet zilizobaki, mimi nitaamini Jibri Kasali ana nafasi ya kuwa golikipa bora wa msimu. Lakini Kasali kamwangalie ni namna gani alivyotuliza eneo la ulinzi la Simba, ni namna gani anaisaidia Simba, ni namna gani anailinda Simba. Utamuondoa kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora?
Malalamiko yalikuwa mengi, wana Simba wamuelewe.
Lazima yawepo, kwa sababu football ni mchezo wa kimtazamo. Leo Jibri Kasali ameingia dirisha dogo, lakini ukiangalia utofauti wake yeye na Diarra ni mdogo, na kuna uwezekano pia kama mambo yakienda mazuri, basi Jibri Kasali anaweza kuwa ni golikipa bora wa msimu. Kwa hiyo mashabiki tuna haki ya kukosoa, tuna haki ya kuzomea, lakini mashabiki pia sometimes tunapaswa kuwa na subra. Nikwambie mtanange Salome, haiwezekani mimi kukuacha wewe.
Sawa.
Lakini pia haiwezekani Jibri Kasali kuiacha Simba.
Haiwezekani Jibri Kasali kuiacha Simba.
Haiwezekani mimi kukuacha wewe, lakini pia haiwezekani Jibri Kasali kuiacha Simba.
Sawa DOSSA. Hatujamzungumzia mwamba wa Lusaka Chama. Nilitaka kidogo leo tumpumzishe mwanzoni kwa sababu tumekuwa tunamzungumzia na yeye anatupa sababu ya kuendelea kumzungumzia kila siku baada ya mchezo. Tuzo ya Man of the Match mara ya 5 mfululizo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, historia ambayo haijawahi kutokea. Lakini pia hapo jana anatoa assist 2 na kuwa man of the match. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Kama ilivyo kwa marehemu Steve Kanumba alivyoacha alama kwenye Bongo Movie, mimi naamini Clatous Chota Chama ni alama ya mpira wetu Tanzania. Ni mchezaji, yes, ni alama ya mpira wetu Tanzania. Nimezunguka nchi zote 5 kwa kufuatilia, lakini sio kwa kwenda.
Ndio nilikuwa nataka kukuja hapo.
Nimezunguka kwa kufuatilia ligi zote 5 duniani. Nikawafuatilia wachezaji wote wakubwa duniani. Kitu anachokifanya Clatous Chota Chama hakuna mchezaji ambaye amekifanya Ulaya.
Ulaya.
Duniani.
Duniani. Anachokifanya Chama.
Yes. Salome, tukiacha ushabiki, tukiacha siasa zetu za mpira wetu wa miguu za Simba na Yanga, Tanzania haijawahi kupita mchezaji kama Chama. Tutasema tu kwa sababu za kimwamba ngoma, kila mtu huvutia kwake. Lakini Clatous Chota Chama hata ondokeleo duniani, yeye ndo atakuwa alama ya mpira wetu Tanzania. Amefanya makubwa na makubwa aliyofanya hakuna mchezaji ambaye amewahi kuyafanya. Only one.
Mwamba wa Lusaka.
Only him, Clatous Chota Chama. Kwa hiyo nakosa sababu za kumzungumzia Clatous Chota Chama.
Kwa sababu nilishatoa pendekezo kwa bodi ya ligi, kwa sababu nilishatoa pendekezo kwa wizara. Si kila mchambuzi, si kila mdau wa mpira anaweza kumzungumzia mchezaji anavyotaka. Ikiwapendeza bodi ya ligi, tafuteni wachambuzi maalum duniani wamzungumzie Clatous Chota Chama.
Watafute
wachambuzi duniani wa kumzungumzia Clatous Chota Chama. Ametuonyesha mfano mzuri Rio Ferdinand, lakini wapo kina Ryan Giggs, wapo kina Owen Hargreaves, wapo kina Aaron Phillips, waende wakamzungumzie Clatous Chota Chama.
Wachambuzi wa Kitanzania, mashabiki wa Kitanzania hawatoshi kumzungumzia Chama.
Shida yetu sisi tunakaa kwenye mapenzi ya vilabu vyetu. Yaani hata kama mtu ana tasnia, ana taaluma ya uchambuzi, lakini kwa sababu yeye ni timu fulani, basi ataiegemea timu fulani. Na hapa ndo tunapofeli, na hapa ndo tunapoonekana sisi tunatumika, na hapa ndo tunapoonekana sisi ni machawa. Lakini sio dhambi wachambuzi wa timu fulani, wachambuzi wa timu fulani, waandishi wa chombo fulani, waandishi wa chombo fulani wakaandaa mdahalo maalum wa kuona ni namna gani watatengeneza documentary ya kuhusiana na Clatous Chota Chama. Sitoshangaa hiyo. Lakini kwa sababu za kiitikadi, ukizungumza maneno kama haya unakuwa ni muhanga wa matusi, unakuwa ni muhanga wa kashfa. Lakini niwaambie wale wote wanaotukana mitandaoni, juzi nimemsikia waziri wa mambo ya ndani, ni kosa la jinai kumtukana mtu hadharani. Yes.
Miaka miwili kwa taarifa iliyopo kwamba Mwamba wa Lusaka amesinya ama ameongeza mkataba ndani ya Simba. Ni maamuzi sahihi? Chama na umri wa miaka 34 kwa sasa hivi. Ni maamuzi sahihi kumwongezea mkataba wa miaka hii miwili Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama? Na kwa wewe unavyomtazama, bado ana muda wa kwenye hii miaka miwili kwenda kuonyesha ubora wake Chama ambao yuko nao?
Itakuwa ni miaka 37. Akikamili na kuanga 36, 37.
Na sasa hivi ana 34.
34. Itakuwa 36.
36.
Unajua Salome, kinachomfanya Clatous Chota Chama kuendelea kucheza kwa muda mrefu kwenye mpira wa miguu ni the way yeye mwenyewe anavyocheza. Yaani Chama atakuwa tofauti na mchezaji mwingine. Chama hatumii miguu kucheza.
Chama
hatumii mdomo kucheza. Chama anatumia brain.
Akili.
Ukitumia nguvu kwenye mpira unaweza ukacheza miaka 20 ukastaafu.
Ukawa umechoka.
Lakini anachokifanya Chama, anaweza akacheza misimu miwili mitatu mbele kwa sababu anatumia zaidi akili kuliko kutumia nguvu. Yaani Chama licha kwamba unamuona uwanjani, lakini nadra sana Clatous Chama kutoka jasho. Ni nadra sana Clatous Chama kumuona amechafuka jezi. Kwa sababu gani? Brain. Kwa hiyo mimi sikushangazwa kuona Simba wanahitaji zaidi huduma ya Clatous Chota Chama kuliko Neo Maema. Sababu zipo taarifa nimezisikia. Kuna uwezekano Simba wakaachana na Maema.
Nimeiona pia.
Zipo taarifa kuna uwezekano Simba wakaachana na Loemba. Sharap sana mzee Saidi.
Tutalizungumza hilo kwa upana kama au wanaotajwa kuja kuachwa wanastahili. Ili sasa tunajipa gepo kwanza tuimalize ligi.
Clatous Chota Chama. Hakuna mchezaji kama yeye kwenye nchi yetu. Tutamzungumza tu. Lakini hakuna kama Clatous Chota Chama. Christian Belas amesema hakuna kama mama. Mimi nasema hakuna kama Chama.
Umri wa Chama, tukirejea huku kwa upande wa Cristiano Ronaldo, na yeye ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa lakini bado yuko bora kiwanjani. Hapo jana pia na timu yake Al Nassr ameweza kubeba kombe toka amejiunga na hiyo timu. Tunaweza kushabihiana umri wa Chama, Cristiano Ronaldo na balaa ambalo bado analionyesha uwanjani. Ukitazama wachezaji ambao wana umri kama Ronaldo, nishawahi kuonyesha mchezaji huyo mmoja, unaona kabisa kama vitu viwili tofauti. Amesha retire kitambo.
Kuna vitu Ronaldo amefanya Chama hajafanya, na kuna vitu Chama amefanya Ronaldo hajafanya, lakini wanakaribiana kwenye miaka. Hao wote ni wachezaji wa kuigwa, Na hawa wote ni wachezaji wa kihistoria. Wapo wachezaji wana miaka 25, 22 wameshindwa kuonyesha ubora wao ndani ya uwanja. Ndio maana Mtanange Salome, mimi nakwambia nakosa maneno kumzungumzia Chama. Chama mwache awe Chama. Chama wenzake ni kina Ronaldo,
Chama wenzake
ni kina Christian.
Tumwache awe Chama.
Tumwache tu awe Chama. Mimi nitamkosea nikimzungumzia. Lakini Simba watu wanapaswa yupo kileleni.
Yes, Simba yupo kileleni, lakini kauli ya Ahmed Ally baada ya kuulizwa hapo jana, wanajiona wanakaa pale kileleni kwa muda gani, akasema akiangalia mechi inayochezwa leo ya Singida pamoja na Dar es Salaam Young Africans haimpi matumaini ya yeye kuendelea kusalia kileleni, kwa sababu anasema kama vile ule msomo unasema ni Beka na Bakari, kwa hiyo muda wote pale kileleni wanashuka. Tunaenda kutazama mchezo leo Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Dossa, wewe hizi kauli ambazo zinazungumzwa na wanasimba ambao wanaona kabisa kileleni pale wamekaa kwa muda tu kwa sababu ya mchezo ambao utaenda kuchezwa leo, unazungumziaje?
Historia ya Simba, historia ya Yanga na Singida ndio imemwaminisha Ahmed Ally kuzungumza hayo maneno. Lakini binafsi ukimuondoa Yanga, ukimuondoa Simba, Azam FC, timu inayofuata kwa ubora kwenye ligi kuu ya Tanzania ni Singida Black Stars. Quality player, technical staff pamoja na idara mbalimbali, Singida wako juu. Kama Singida wakiamua kutupa mechi, mechi itakuwa nzuri.
Kama Singida
wakiamua kutupa mechi, mechi itakuwa nzuri. Kwa ubora wa wachezaji waliokuwa nao Singida, Singida ana nafasi ya kushinda mbele ya Yanga, Singida ana nafasi ya kushinda dhidi ya Simba.
Kwa ubora aliokuwa.
Kwa ubora aliokuwa nao Singida. Lakini historia inatuonyesha kwamba Singida hana mwendelezo mzuri, hana matokeo mazuri ya kucheza dhidi ya Yanga. Na hilo ndilo lilompa ukakasi Ahmed Ally. Lakini ndani ya kwenye wachezaji, Singida ina wachezaji wazuri. Wakiamua kucheza, mechi itakuwa nzuri zaidi Ahmed Ally alivyofikiria.
Asante Dossa.
Nikushukuru Salome.